Watoto wa Mudi, poleni kwa kukosa ngao ya jamii, poleni na mtuwezi, poleni tuliwadufua tarehe 8, poleni mnamtafu na umbea, poleni Yanga mabingwa, mabingwa, mabingwa. Yaani ukisikia moto tumeuwasha, tumeuwasha kweli kweli. Sasa hivi mimi bwana, kazi yangu ni kubutua butua tu juisi. Yaani unajua sisi wananchi tuna historia nzuri kweli yani. Unajua tarehe 8 nikutana na Mo Energy, nikazibutulia mbali. Leo nimekutana na Azam Energy, nimezibutulia mbali. Kwa kazi yangu mimi ni kubutua Mo Energy na Azam Energy. Kwa tuambie watoto wa Mudi, sio kila munu abebe makombe. Unaweza kuwa na kikombe cha 200,000 alafu kabebe kombe la Golden Leaf. Ndio maana mwenyewe kila siku nikilala kule nikiwa majoe kule, nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, nikawa nasikitika mtoto wa Mudi mwenye kikosi cha 200,000 alibebeje ngao ya jamii Mkwakwani Tanga na kombe nikiangalia kule kwa watoto wa Mudi ilikuwa linasikitika. Jamani, nipo huku jamaa, makombe wenzangu wako kule Jangwani, hatimaye leo linafurahi kombe sasa lipo sehemu husika. Ukisikia wakali wa hizi kazi ni sisi hapa wakurungwa, sisi lazima tubebe makombe, sio kila munu lazima bebe makombe.
Pasi zilizokuwa zinapigwa ni pasi ngapi?
Mama, nimeangalia huyu mfunga madishi Azam FC, nimeangalia leo tumepiga kama pasi milioni 5 hivi. Alafu nimeangalia kona zilizopigwa kama 200. Mipira lo bumps, yule goalkeeper ameipanga imeenda pembeni kama mipira 10 hivi. Kwa hiyo ina maana unajisikia nimempelekea kifulu fumbe leo Azam FC. Na ndio maana alipokuwa nipiga kelele nasema amempiga nani? Nani Kosi kule nani kule Zanzibar. Nikasema umepiga kibonde kwa sababu ni yule ambaye amefeli kwenye ligi, unaona kakamata nafasi ya 4, anagombea anakwenda kushiriki mechi ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho la watu waliofeli. Sasa siku zote Azam FC hawajamjua mbaya wao, leo na wamegea sasa. Mbaya wao Faisali, huyo ndo mbaya wao. Kwa sababu mimi natakaga ni muambe goli moja tu nani mfunga madishi. Lakini yule Feitoto huwaga ananichokonoa mimi. Wanakuambia siku zote katika maisha yako unapita pita pita zako usigonge mawe mzinga wa nyuki. Kwa hiyo sasa ukigonga ule mzinga wa mawe nyuki, angalia kifuru fumbi kitakachotimka hapo, angalia usije kunga. Kwa hiyo yule Feitoto namfananisha na dumu la petroli. Kwa hiyo anamwagiaga mwagia wezio. Kwa hiyo mimi kazi yangu nikiwa kiberiti, kazi yangu kuwalipua lipua tu. Kwa hiyo mbaya wao Azam FC yake wafunga madishi ni yule Feitoto. Sasa tunakuja mwana kulitafuta, mwana kulipata. Unaona bwana, kwa hiyo ni shemu wamba wamba ndaje mabingwa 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 Yanga hatari. Sisi ndio wakali wa hizi kazi.